Tofauti na hata Zaka anachosema, in my opinion, kwa mtazamo wangu nilikuwa naona ni 50-50, na hata niliangalia hadi dakika 45 za kwanza, kwa mujibu wa Azam TV, possession ilikuwa 50 kwa 50.
Ndio.
Ni mechi ambayo haikuwa tight hivyo, ni mechi ambayo ilikuwa ina matukio tu ya kusisimua, baadhi ya matukio.
Timu zote zilifunguka.
Kwanza zilifunguka, hazikuwa na hofu.
Ndio. Ndio.
Nimependa bao la Tuisila, ile pasi ambayo imepigwa na Haruna Niyonzima. Ni Waingereza wanasema it's a world class pass out to such, yani ile pasi imepigwa ndefu katikati ya walinzi wawili wa kati, Tuisila akapita katikati yao. Na ana kasi sana. Wadada amejitahidi kadri alivyoweza, kwa sababu yeye mpira ukitokea kulia ujue mlinzi wa kulia wa opponent anabidi aingie katikati, akajikuta yeye yuko na Tuisila, ana kasi Wadada. Lakini nadhani sasa hivi katika ligi kuu ya Tanzania wachezaji wote piga hesabu wa klabu zote nchini, hamna mchezaji mwenye kasi kama Tuisila. Na finishing yake ilikuwa ni nzuri. Tuisila si mzuri sana kwenye finishing, lakini ile nayo vile vile wazungu wanasema it's cool finishing, ama upige kibao ule mpira golikipa wakati anatoka, bongi la bao. Na shujaa pambano la leo Yanga watasema Shikalo, yes, well and good, lakini ndio mchezaji aliyopeleka kwenye penalti hizo hizo ambazo zimeenda, kwa sababu hakukuwa na haja, hakukuwa na sababu ya kushindwa kudaka ule mpira ambao ulizaa bao la kusawazisha la Azam.
Ndio. Ndio.
It's a lazy goalkeeping. Amefanya maamuzi mabovu sana kutoka bila kuwa na uhakika wa kudaka mpira, na mpira wenyewe ambao hawakuwa wa juu. Sijui jua au vipi, sitaki kumpa excuse kwa sababu ya kulalamika, lakini lile bao lilivyofungwa ndio unaona kwa nini kuna wakati muda mwingi sana sasa hivi Metacha amekuwa kama nambari 1 Yanga. Ni bao ambalo kusema kweli huwezi ukamfunga kipa kama Juma Kaseja. Mpira una cross imepigwa na kipa ameiona, ameifuata, anafika tu pale anashangaa mpira umepigwa kichwa wavu. Na mpira haukuwa wa hatari hivyo, alipaswa kuucheza. Yeye mwenyewe ndo alipeleka Yanga kwenye penalty, otherwise Yanga alikuwa na uwezo kumaliza kazi katika dakika 90.
Na kwenye mkwaju wa penalty pia akaonyesha pia uwezo.
Amecheza penalty mbili.
Ndio.
Amecheza penalty mbili. Ya kwanza ilikuwa ya Wesu, naikumbuka vizuri, lakini kiukweli ni kwamba penalty goalkeeper akicheza moja inatosha kama wapigaji wako wako makini. Yeye ndo alianza kuicheza, lakini bahati mbaya vile vile Sapong anaenda kukosa penalty. Sapong kama dakika 90 huwezi kucheza kufunga, wewe ukiwa ni mshambuliaji nambari 1, waridhishe basi mashabiki kwa kufunga walau hata penalty, mikwaju ya penalty. Against Simba ya alipiga penalty nzuri akamfunga Aishi. Lakini leo penalty it was crucial, ilibidi utulize akili, penalty 5-5 anashindwa kumfunga golikipa. Hilo linawakatisha tamaa watu wa Yanga, unajua eh? Kwa sababu mshambuliaji hurudisha confidence yake mshambuliaji kwa kufunga penalty. Mara nyingi sana mshambuliaji kama mpitia kwenye ukame, drought ya kukosa kufunga mabao, ikitokea penalty watu huwa wanampa wachezaji wenzake ili akifunga arudishe confidence ya kufunga hata dakika 90.
Yeah.
Sasa Sapong sijui tuna mechi ya ngapi hajafunga katika dakika 90, amepewa penalty leo hatua 12, you are a striker. Sasa tuliza pale, rudisha uwezo wa kufunga, confidence yako, anakosa.
Ila Yacouba vipi performance yake Yacouba?
Yacouba gari limewaka, ana footwork, ana kasi leo, nusura afunge bao la mita nyingi sana, lakini na mimi lakini ametoka katika mechi leo akiwa anachechemea.
Ana footwork nzuri sana. Penda sana.
I think atakuwa ni doubtful kwa mechi ya finali. Goti sijui something, akaingia yule kijana anaitwa Yunus. Isipokuwa Yacouba Anakitu Cha Kuwa Offer Yanga.
Yeah, sahihi.
Nimemuona.
Azam.
Na baada ya uhamisho wa Jobu nahisi kama Yanga itasajili mshambuliaji, kwa sababu kuna mapungufu bado yanaendelea kuonekana.
Yeah.
Of course Saidi Ntibanzokiza anakuja anacheza vizuri, lakini yule ni playmaker, si mshambuliaji typical.
Yeah. Yeah.
So nadhani Yanga watanunua mshambuliaji.
Na taarifa ambazo nimezipata za chini ya kapeti kwa mujibu wa katibu mkuu wa Coastal Union nilivyozungumza naye jana, kwa sababu alikuwa anamtaka Waziri Junior. Sasa kazi ana mipango naye Waziri Junior, ila endapo atapata mshambuliaji mpya Waziri watamtoa kwa mkopo. Kwa hiyo inaonekana hapo mchakato wa kumpata mshambuliaji upo.
Yeah. Upo.
Kwa ufupi tu, Azam vipi chini ya Lwandamina, mwenendo wao, performance, ili tuelekee katika mechi ya saa 2:30?
Azam bado wana mtihani mzito. Unajua Lwandamina ni kocha mzuri na anasifika hivyo.
Ndio.
Huwezi kumhukumu kwa mechi chache, lakini kiukweli ni kwamba Azam inacheza kama ilivyokuwa inacheza kabla ya ajaji na Chini ya Shoaba.
Chini ya Shuaba.
Na ukiangalia hata results hawajapata nzuri chini ya Lwandamina tangu waje, lakini huwezi kumlaumu kwa sababu tunajua makocha wanahitaji time, wakati mwingine makocha wanahitaji pre-season kuwajua wachezaji, kujua first 11 yako ni ipi, lakini bado naona kama wana struggle, si kwamba ni timu ambayo imebadilika sana tangu waje Lwandamina. Na kitu kinachonisikitisha ni kwamba sina uhakika kocha mwenyewe amepewa mkataba wa mwaka, so kocha inabidi afanye kile kitu Waingereza wanasema quick fixing, pap pap pap, haraka haraka mambo yaende. Lakini ukiwa na mwaka mmoja sidhani mkai kama utakuwa na long term programs, kwa sababu kila ukiangalia uwezi ukaitengeneza timu ya miaka 3 wakati wewe mkataba wako ni wa mwaka mmoja, unless labda kama matajiri watakuhakikishia kwamba wata extend baada ya hapo.
Hapana. Hapana. Muda mfupi tu.
Lakini ana kazi kubwa ya kufanya. Kwanza amepoteza imani ya Azam imepoteza imani ya mashabiki wao wenyewe. Mashabiki wa Azam sasa hivi naona mara nyingi nao ina mashabiki wake ambao ni die hard sasa hivi wanalalamika kweli kweli kuhusu kiwango cha timu, lakini angalia jinsi ambavyo mbio zimerudi tena kuwaza Simba na Yanga katika msimamo wa ligi kuu. Ili kombe la Mapinduzi Zaka huwa anajivuna na of course unaweza ukamsupport, wanajiita mabingwa wa kihistoria, lakini msimu wa pili sasa linapotea. Unajua ile taji kwao ni Azam sana eh?
Kabisa.
Lakini msimu uliopita bingwa wa Mtibwa, na Mtibwa alicheza na Simba finali nadhani.
Kabisa. Ndio.
Kwa hiyo msimu uliopita Mapinduzi uliopita kuingia finali, Mapinduzi hii hajaingia finali. Question mark.
FA huku kwa maana ya Azam Sports Federations, Simba wamechukua msimu uliopita.
Wamechukua msimu uliopita, wamechukua ubingwa.
Wamechukua ubingwa. Sasa Azam sasa anahamishia nguvu kwenye FA pamoja na ligi kuu.
FA na ligi
Bana, fainali ya saa 2 na dakika 15, nusu fainali.
nusu finali.
Nusu fainali ambayo bila shaka wengi tunaisubiria kwa hamu sana. Tumsikilize hapa kocha Hemedi Morocco. Yeye anasemaje kocha Hemedi Morocco wa kikosi cha Namungo FC?
Yes, tumepata nafasi, tumeingia katika hatua nusu finali. Nafikiri ni kitu kizuri kwetu, japo ratiba ilikuwa tight, imetubana. Tumecheza kwenye masaa 18, tumecheza mechi mbili, ni kitu kigumu kwetu sisi, lakini tumeweza na tumefika hapo. Iko vizuri kwa sababu tulikuwa tumejipanga kwamba yote ambayo tutakutana naye kwenye nusu finali naweza tukacheza naye. Nafikiri ni mechi nzuri. Mimi mwenyewe na interest kucheza na Simba, sio? Kwa hivyo nafikiri ni kitu kizuri na tunajipanga kucheza na Simba. Mimi nafikiri kitakuwa kitu kizuri sana kwa sababu Simba anacheza mpira na sisi tuko vizuri kwa sasa. Kwa hivyo nafikiri watakuja wanaweza kafurahi vizuri zaidi. Mimi nafikiri tuna wachezaji wote ambao wapo hapo wanaweza kacheza. Kwa hivyo hata wale maingizo mapya ambao wapo pamoja, yoyote ambao nitahisi anaweza akacheza kesho anaweza akacheza na akafanya vizuri. Kwa hivyo ni opportunity kwao wale maigizo mapya kuona wana manage, wanajaribu kujoin na timu, kupata falsafa ya timu katika mechi kama hizi. Kwanza ni pongezi ya mashindano haya, nafikiri ni kitu kizuri katika kipindi hichi kwa sababu amekuja katika wakati mwafaka kwetu sisi, ni wakati wa dirisha dogo. Kwa hivyo ni nafasi ya kutumia wale wachezaji ambao unahisi unaweza wakawasajili wakapata kucheza. Lakini kitu cha pili ni yamekuja kwenye kipindi cha second leg, kwa hivyo ni fursa kwetu sisi kuyatumia mashindano vizuri ili kujipanga vizuri kuhakikisha tunafanya vizuri kwenye ligi. Simba ni timu nzuri kwa sasa, nafikiri ni timu nzuri, wana management nzuri, wana wachezaji wazuri, kwa hivyo.